Ni nani alisema Kombe la Dunia 2026 halina mvuto? Nani alisema ongezeko la timu shiriki katika msimu huu wa Kombe la Dunia litapoteza msisimko na hadhi ya michuano yenyewe? Tunamuuliza, yuko wapi huyo? Leo hii ambapo tunaelekea kutazama mwendelezo wa hitimisho za mechi za makundi msimu huu wa 23 Kombe la Dunia. Tunazungumzia Afrika yenye timu 10. Afrika imetoa kimasomaso. Afrika imeendelea kuwa mwamba miongoni mwa mataifa 48 shiriki. Kitendo ambacho Afrika wamekifanya kuanzia sasa ama kufikia hapa ilipo, tunasema ni dhahiri hili ndiyo Kombe la Dunia bora zaidi lenye historia tamu zaidi. Karibu, hii ni Azam Sports 2 HD na hawa ni wachambuzi wangu leo. Tunakwenda kuzungumza kuangazia mazuri yanayohusiana na fainali za Kombe la Dunia msimu huu. Abisai, Steven Junior, Tumaini. Unaendeleaje?
Niko vizuri.
Karibu sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Lakini leo tumebarikiwa kipekee kabisa nyota wa zamani wa timu ya soka taifa Tanzania, Taifa Stars, Ali Mayai Tembele. Karibu.
Asante pamoja.
Heri ya mwaka mpya.
Asante. Mwaka mwaka kweli? Hapana.
Tumeonana mwaka huu?
Mwaka huu tumeonana.
Mimi sikumbuki.
Wala ungesema baba heri ya mwezi mpya.
Ah, heri ya mwaka mpya.
Mwezi sawa, lakini mwaka hapana.
Mwaka. Basi itakuwa mara ya pili tangu mwaka umeingia.
Mwezi tayari wa sita.
Hii mara ya pili nakuona.
Hapana. Eh?
Hii mara ya pili. Mara ya kwanza wakati wa utambulisho.
Wakati ndio.
Hii mara ya pili.
Basi itakuwa kwa hiyo ni heri ya mwezi mpya.
Heri ya mwezi mpya, lakini pia ni heri na baraka tele kuwa nawe studioni hii leo.
Tuko pamoja.
Kama kawaida, James Samuel, kusini moja hiyo ndugu yangu. Au sio?
Weka pause and then take a photo.
Tuko wote pamoja leo katika uchambuzi kuangazia kile ambacho kinaendelea. Leo tunagusia kundi L ambalo linahitimisha mechi zake za makundi. Je, tuko wapi leo?